Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Meneja wa fedha wa Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA Prosper Kimaro amefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Aprili 18 mwaka 2018 akikabiliwa na kosa la kujimbilikizia mali zenye thamani ya shilingi bilioni 1.4 zisizolingana na kipato chake halali. Kimaro anadaiwa kumiliki nyumba zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1 zilizopo maeneo ya Temeke, Dar es Salaam na magari 7 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 300. Kimaro amesoma mashtaka yake na wakili wa serikali Vitalis Peter mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba, ambapo amedai kuwa mshtakiwa anakabiliwa na kosa moja. Wakili Vitalis amedai mshtakiwa anakabiliwa na kosa la kujimbilikizia mali zisizolingana na kipato chake, ambapo anadaiwa amelitenda kosa hilo kwa miaka tofauti kati ya mwaka 2012 na mwaka 2016. Anadaiwa mali hizo amejilimbikizia maeneo ya Temeke, Dar es Salaam akiwa mtumishi wa umma wa TPA kama meneja wa fedha. Amekutwa na mali zisizolingana na kipato chake halali cha dhamani na cha sasa. Mali hizo ni nyumba mbili zilizopo mtaa wa Uwazi Temeke milioni 124.2, kiwanja kimoja kilichopo Yombo Vituka milioni 12.9, nyumba mbili zilizopo Temeke milioni 63.5, nyumba nyingine tatu zilizopo maeneo hayo milioni 170.1, nyumba nyingine moja milioni 71.3. Pia na kiwanja Temeke milioni 35, kiwanja kingine milioni 25 na kujenga nyumba tatu milioni 159, pia nyumba nyingine moja milioni 106, pia nyumba nyingine tatu zilizopo Temeke zikiwa na thamani ya shilingi milioni 214. Pia na nyumba nne zilizopo Viziwa Ziwa Kibaha mjini milioni 199.7, nyumba nyingine Kilimahewa Tandika milioni 70. Pia namiliki magari aina ya Toyota Land Cruiser milioni 180.1, Mitsubishi milioni 38.4, Massey Ferguson milioni 24, Trailer milioni 4.5, Toyota Harrier milioni 35.8, Trailer milioni 4.8, Massey Ferguson milioni 19.1. Baada ya kusoma mashtaka hayo, mshtakiwa alikana makosa yake, ambapo wakili Vitalis amedai upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika, pia hana pingamizi la dhamana. Hakimu Simba ametoa masharti ya dhamana kwa mshtakiwa kuwa na wadhamini wawili watakaowasilisha hati ya mali isiyohamishika yenye thamani ya shilingi milioni 200. Pia mshtakiwa asitoke nje ya mkoa wa Dar es Salaam bila kibali pamoja na kuwasilisha hati zake za kusafiria. Mshtakiwa huyo hajatimiza masharti ya dhamana, ambapo Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Mei 3 mwaka 2018. Hii ni AYO TV kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ambapo tunakuletea habari mbalimbali ambazo zinaendelea hapa. Lakini kwa habari zetu nyingine zaidi, endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.